Ni familia yenye furaha, mama na mwanawe wakiishi kama marafiki wakubwa.
Oh my, oh, oh my.
Hungelidhania hali ya afya ya Princess Rose Nasimiyu ni yenye kumkanganya, akiugua saratani ya damu.
Tulikuwa tunatayarisha Christmas. Sasa hapo nikapata chicken pox. Venye chicken pox ikaisha tu hivi na kitu kubwa ikafura chini ya mkono yangu.
Na hata walipotafuta ushauri wa daktari, licha ya utafiti, madaktari hawakugundua alichokuwa akiugua Rose, wakipewa dawa za kila aina, ila uvimbe ule haukuisha.
Huu mwaka mwezi wa 4 ndio alipatikana ako na ugonjwa wa saratani.
Akiwa na umri wa miaka 9 tu, bila shaka habari hizo zilikuwa nzito kwa Rose. Licha ya umri wake, anaonekana kuelewa bayana kinachoendelea, akilazimika kwenda hospitali kila baada ya wiki 2, na haijakuwa rahisi kwake.
Unawekwa kwa drip for mi naikonga for in a drip for 8 hours. Dawa ikiisha, maji ikiisha, unakubaliwa uende nyumbani. So ikifika hapo huwa nasikia kama kutapika, yani skuli, but it ni kama nikimaliza chemo nitatapika for one day, the next day utanipata niko nje skating. I like playing a lot.
I normally don't cry.
Mamake akiwa ameathirika pakubwa na anayoyapitia mwanawe.
Rose hufanya vyema shule na hii ugonjwa imefanya saa zingine haendi shule. Sasa inafanya ana drop na tena imekata nywele yake yenye ni strength yake. Mwenyewe husema it's her beauty, so she complains and of course imechange mwili wake.
I feel like she's not even me.
Ila kinachoibuka wazi ni azma ya Rose ya kuishi, asiruhusu maumivu yake kumdhoofisha moyo.
Mara ya kwanza venye waliniambia niko na saratani nikasikia, nikaona hii ni kifo. Lakini venye siku zikaendelea ikakuwa kitu kama normal, hata nasikia tu kama hata I'm just kama mtu normal kama watu wengine. Sisikii kama niko na saratani. Even now I don't, sisikii kama hata sina nywele. I feel nice.
Rose ndiye amenifanya nimekuwa strong. Juu kila wakati ananiongelesha, nikifeel down, nikitaka kulia ananiambia, sometimes ananiambia, "Mami, just let it out."
Mama huwa anani encourage, ananiambia niombe kila siku. Felt my world was crashing. Oh, oh. I felt my dream was ending. Oh, oh.
Na licha ya changamoto zote hizi, Princess kama mamake anavyomuita, ametoa wimbo unaowapa moyo wanaougua magonjwa ya aina hii, akieleza hofu zake zinazomtatanisha.
Dream yangu ya kumodel, kuimba, kuwa daktari, niliona kama hizo zote zimeenda. I'm a believer, nor a surrender. So mama, don't you cry.
Tangu alipoanza matibabu yake, Rose anasema ni uvumilivu tu unaomsaidia, huku akisalia na safari zingine 11 za matibabu ya kimo. Kinachowatatiza ni jinsi watakavyoweza kugharamia matibabu hayo.
Way for me to see the future, 'cause my Lord will hear my cry. It's very expensive. I sang this song so that I can encourage other children and also to help my mom, because it's very expensive. My mom needs to have 50,000 and above for every 2 weeks for my chemotherapy, and she doesn't have that money. So it's a little bit challenging for her.
Nikikuwa stressed, of course nitalia, nitajifungia. Sasa pia wakiona hivyo pia ina affect Rose, unaona? Pia inamuaffect. Na Rose ni mtoto mwerevu yule mwenye siwezi nikamficha, anajua kama mama ako down.
Wakisalia tu kuishi kwa imani, haswa ikizingatiwa kuwa mamake hana kazi.
Kuna time ilifika pahali Hatukuwa na anything kabisa, hatukuwa na pesa, na kulikuwa kunataka na dawa ya shilingi 24,000. Nikaenda kwa chemist na sikujua itani cost 24 juu nilikuwa na shilingi 6,000. Mimi nilitoka tu nje na nikaanza kuscream na nikaambia God, chukua, just take her, cause what am I going to do? Juu hataenda kutibiwa na singetaka kumuona akisuffer juu siwezi afford. Then hapo tu nikiambia tu God, take her, I'm tired, take. Then kuna msichana mwingine rafiki yangu akanipigia simu hapo tu nikilia, nikamwambia I don't want to speak now, ndakupigia baadaye. Akaniambia hapana, nimekutumia pesa, andika hii namba. Huyu msichana alikuwa amenitumia 24,070. That was a testimony na nikaambia tu God nisamee, juu God alianza prayer zangu immediately. Nilimwambia God take, na God akaniambia it's you to take.
Upungufu huu hauwakoseshi amani, mama na mwanawe wakimtumainia Mola wanaishi kwa shukrani kila siku. Esther Kahumbi, makala ya Maisha Peupe.